لبيك ثار الله، نحن مبرة.
Assalamu alayki ya Ummul Banin. Assalamu alayki ya Ummul Banin. Assalamu alayki ya Azizata Az-Zahra. Assalamu alayki ya zawjata wasi Rasulillah. Assalamu alayki ya Umm al-Badur as-sawati', ya Fatimata bint Hizam al-Kilabiyya, ya Babul Hawaij. أشهد الله ورسوله أنك جاهدت في سبيل الله إذ ضحيت بأولادك دون الحسين ابن بنت رسول الله، وعبدت الله مخلصة له الدين بولائك للأئمة المعصومين عليهم السلام. صبرت والله ثم صبرت على تلك الرزية العظيمة، واحتسبت ذلك عند الله رب العالمين. أفلح من صلى على Muhammad wa ali Muhammad. Tupo katika masiku ambayo tunamzungumzia mama mtukufu, tunamzungumzia mama bora, tunamzungumzia binti mtukufu, tunamzungumzia binti bora, tunazungumza malezi kutokana na darsa ambayo tumeipata kwa mama huyu ambaye si mwingine ni Fatima bint Hizam al-Kilabiyya, si mwingine ni Ummul Banin. Tupo katika masiku ya shahada yake ambayo yalitokea tarehe 13 ya mwezi wa Jamadul Akhir mwaka wa 64 Hijiria. Tarehe inatuambia kwamba alikuwa ni mke wa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Salam. Ni mke ambaye alikuja kwa ajili ya kulea na kuandaa mustakbali wa jambo la Imam Hussein alayhi salam litimie katika sura ambayo Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam alikuwa amepangilia suala hilo litimie hivyo.
Tutazungumza hayo kwa kirefu, lakini siku zote mzazi mwenye malengo na mwanaye mara zote huandaa mazingira kwa ajili ya mwanaye. Mzazi ambaye anamtakia mema mwanaye, ima wa kiume ama wa kike, basi humchagulia mazingira ambayo atakuwa nayo ili mtoto yule afikie yale malezi ambayo mzazi anatamani kumuona mwanaye ama binti yake akiwa ameyafikia. Ummul Banin ni katika watu ambao wazazi wake walipangilia namna ya Ummul Banin atakavyokuja kuwa katika maisha yake ya baadaye. Ukiangalia historia ya baba yake na historia ya mama yake, anatokana na wazazi waliokuwa wenye imani yenye nguvu, yenye kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika jihadi, kujitolea katika njia ya Mwenyezi Mungu, zuhudi, wingi wa ibada, wingi wa saum. Hiyo ilikuwa ni desturi ya baba pamoja na mama ambaye anatokana naye Fatima binta Hizam Al-Kilabia. Pili, familia hii walikuwa ni watu ambao wana hadhi na ukarimu mbele ya Waarabu na familia za Kiarabu. Waliwajibika katika dini kama wanavyowajibika watu wengine wowote ambao wameingia katika dini. Walikuwa ni mstari wa mbele kuhakikisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia makabila yao na koo zao inaenda kwa mujibu wa desturi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa akitaka na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Hivyo baba ambaye ni Hizam ibn Khalid ibn Rabi'a ibn Amir ibn Sa'sa al-Kilabia alikuwa katika njia hiyo, na mama yake mtukufu Thumama binta Sahal ibn Amir ibn Malik naye alikuwa katika njia hiyo hiyo. Hivyo wao kwa kuwa walikuwa katika njia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na ufuasi wa Amirul Mu'minin, walikuwa wanaelewa ni aina gani ya maisha na ni aina gani ya malezi ambayo wanapaswa kumpa mtoto wao na binti yao Fatima Al-Kilabia. Tunaelezewa katika mazazi yake ni kwamba kwanza, kabla ya kuzaliwa kwake, baba yake Hizam alitoka pamoja na baadhi ya watu wa kabila lake la Al-Kilabia katika baadhi ya matembezi. Katika baadhi ya vitabu vingine ni kwamba alitoka katika safari za kibiashara. Pamoja na kwamba alikuwa ni mfanyabiashara, lakini alikuwa akipenda kujitenga baadhi ya mida kwa ajili ya kukua, baadhi ya mida kwa ajili ya kufanya ibada na kufanya adhkar, kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anachukua nafasi yake, anakaa pembeni akifanya yote hayo, na anarudi kuungana na wenzake. Siku moja katika safari yao ya kibiashara, Alitoka akawaacha wenzake wakiwa katika mapumziko ya safari, na yeye akapitiwa na usingizi. Akaja wakati amepitiwa na usingizi akajikuta ameshikilia kitu cha thamani sana, mfano wa lulu wenye thamani kupita kiasi. Akatokea mtu mmoja ambaye alikuwa amepanda farasi, akamwelekea akamwambia, naomba uniuzie hicho kitu ulichokishika. Baba yake Ummul Banin akamwambia, mimi sifahamu thamani ya hiki kitu, siwezi kutaja gharama yake, kwani wewe utanunua kwa gharama kiasi gani? Yule mtu pia naye akasema, hapana, mimi pia sifahamu gharama yake ni kiasi gani, lakini ukinipatia nitakudhamini kukupa zaidi ya hicho kitu ulichokishika, cheo na utukufu ila abadal abidin. Akamuuliza, unanidhamini katika hilo? Akamwambia, nakudhamini katika hilo. Alipozinduka katika usingizi wake, yule mtu alienda kuwauliza watu katika kabila lake maana ya hii ndoto, kwa sababu si kawaida. Mmoja kati yao ambaye alikuwa akielewa ufahamu wa ndoto akamwambia kwamba utaruzukiwa binti hivi karibuni, na binti huyo atakuja kuzaliwa na baadaye atakuja kuolewa na mtu ambaye ana daraja kubwa na tukufu sana, kitu ambacho kitakupa hadhi wewe pamoja na mama yake. Hizam alivyosikia maneno yale aliingiwa na furaha sana moyoni mwake, na uso wake ukabadilika na kuwa ni uso wenye furaha kutokana na habari hiyo. Walipokuwa katika safari wakirudi kuelekea katika mji wa Madina, alipofika akakutana na bishara, habari njema ya kwamba ameruzukiwa mtoto wa kike. Alipokea habari ile vizuri sana, akaenda kwa mtoto wake na kufanya yale yote ambayo anapaswa kufanyiwa mtoto. Na kisha Thumama akamuuliza, waman tusammiha, akamuuliza kwamba na utamwita nani? Basi akamwambia, samiha Fatima wa kuniyatuha Ummul Banin. Akamwambia huyu ataitwa Fatima, lakini kunia yake atakuwa Ummul Banin. Waarabu walikuwa na desturi, anapozaliwa mtoto anapewa jina kisha anapewa na kunia, ili kuziba baadaye asije akapewa majina mengine mabovu na mabaya. Kwa hiyo ukijisikia utamuita Fatima, ukijisikia utamuita Ummul Banin. Na Ummul Banin ni jina ambalo bibi yake upande wa baba wa Hizam alikuwa akiitwa jina hilo hilo pia. Hivyo jina hili lina historia kwa huyu mama na katika ule ukoo ambao wamezaliwa nao. Na kama tunavyofahamu pia katika historia kwamba hata Al-Imamu Al-Hasan alayhi salam alipozaliwa aliitwa Hasan, lakini pia akapewa kunia ya Aba Muhammad.
Al-Imamu Al-Husaini pia alipozaliwa aliitwa Hussein, lakini akapewa kunia yake ya Aba Abdillah na wengine wengi, ili kusije kutokea yale majina ambayo yalikuwa hayafai, kwa sababu hata Al-Qur'an inatukataza kuhusiana na kupeana majina ambayo hayafai. Wala tanabizu bil alqab, tusipeane majina ambayo ni mabaya. Hivyo Fatima naye alipewa jina la Ummul Banin, ndipo lilipoanzia hilo jina. Kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba mzazi ambaye anamtakia kheri mwanaye huwa anaandaa mazingira ya malezi yake ili aone mwanaye anafikia katika yale malezi ambayo anayafikiria na kuyatamani. Hivyo Fatima binti Hizam aliishi katika maisha yenye sura kama ya baba yake, wingi wa imani, wingi wa adabu. Alisifika kwa tabia njema, alisifika kwa zuhudi, alisifika kwa afaf, kujihifadhi na kujitunza. Mama yake pia ilikuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo alikuwa ni mwanamke katika mji ambao ni mwanamke ambaye mwenye kujitunza, ana historia nzuri, hakuwa na historia nyingine yoyote mbaya. Na mama wa Ummul Banin alifanya kazi kubwa ya malezi ya binti yake huyu. Mshairi anatuambia, al-ummu madrasa idha a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyibul a'rafi, kwamba mama ni madrasa, mama ni chuo, mama ni shule. Ukimwandaa na utakapomwandaa umeandaa kitu kizuri chenye kueleweka na kufahamika. Hivyo Fatima kwa namna ile alikuwa ni binti ambaye anastahili sifa zote nzuri kutokana na malezi ambayo amelelewa nayo. Tunafahamu pia Ummul Banin alikuja kuolewa na Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Allahumma salli. Lakini ilikuwa ni kwa nini Ummul Banin aolewe na Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam? Kwa nini haikuwa wanawake wengine? Kwa nini Ummul Banin aolewe na Amirul Mu'minin? Kwanza, kwa mujibu wa riwaya ndefu sana ambayo pia hata mwendesha majlisi yetu aliisoma, ni kwamba Ummul Banin aliolewa, lakini baada ya kuwa alishaolewa kabla yake Fatima Zahra alayha salam. Na Fatima alifariki akaacha watoto wadogo, akaacha watoto ambao walihitajia pia malezi, akaacha watoto ambao walihitajia huruma kutoka kwa mama. Waliacha watoto ambao walikuwa wanahitajia mapenzi na uangalizi kutoka kwa mama, kwa sababu walikuwa ni wadogo sana. Lakini pia Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam alikuwa na misheni yake kichwani kwake. Alikuwa anataka mwanamke ambaye atakuja kumzalia kijana ambaye atasimama na kijana wake mwingine katika kuutetea Uislamu na kuutetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika eneo la Karbala, dini ambayo itakuwa imesimama kutokana na kazi ya hawa watu wawili.
Ndipo kabla ya kumuoa Ummul Banin anamwambia ndugu yake Aqil, qala Aliyun li Aqil, undur ila imra'atin qad waladatha alfuhulu liatazawajaha fatalida li ghulaman farisan. Faqala lahu Aqil, tazawwaj Umm al-Banin al-Kilabiyya fa innahu laysa fil arabi ashja'u min abaiha. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam anamwambia ndugu yake Aqil, Aqil ambaye alikuwa anaelewa zaidi koo na makabila ya Kiarabu na familia zao, akamwambia nitafutie mwanamke ambaye amezaliwa au anatokana na ukoo wa watu mashujaa, ili nimuoe anizalie kijana jasiri, kijana shujaa. Ndipo Aqil anamwambia kwamba muoe Ummul Banin Al-Kilabia, kwa sababu hakuna katika Waarabu au hakuna katika mabinti wa Kiarabu ambaye anatokana na familia ya mashujaa kama Ummul Banin, yani familia anayotoka baba zake ni katika watu mashujaa sana. Ndipo Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam akamuoa Fatima bint Hizam Al-Kilabia. Hapo ndipo yalipoanza majukumu ya Ummul Banin. Kama wanawake wengine, Ummul Banin alipoingia katika nyumba ile, kitu cha kwanza na kitu alichokionyesha cha kwanza, Ummul Banin alionyesha huruma kwa wale watoto. Aliwalea kwa kuwahurumia sana, kwa sababu anajua mioni mwao wana majonzi mazito ya kuondokewa na mama yao kipenzi ambaye hana mfano, ni Fatima Zahra alayha salam. Alikuwa anaelewa uchungu waliokuwa nao. Alikuwa anaelewa kwamba watoto wale wanastahiki mapenzi na upendo, watoto wale wanastahiki huruma, watoto wale wanastahiki uangalizi kama walivyokuwa wanastahiki watoto wengine wowote. Siku moja Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam alimuita ya Fatima kwa ajili tu ya baadhi ya haja za kinyumbani. Faqalat yawman ila Amirul Mu'minin Ali alayhi salam, ya Abal Hasan, nadini bikunyati alma'rufa Umm al-Banin wala tadhkur ismi Fatima. Faqala laha al-Imam Ali alayhi salam, limadha? Qalat akhsha an yasma'a al-Hasanani fayankasiru khatirihima wa yatasadda' qalbuhuma lisama'i dhikri ismi ummihima Fatima. Anamwambia, ya Abal Hasan, niite kwa kunia yangu maarufu ya Ummul Banin, wala usitaje jina langu Fatima. Amirul Mu'minin Ali alayhi salam anamuuliza kwa nini? Anamwambia nahofia Al-Hasan wal Hussein watasikia jina la mama yao, kisha ikawajia katika akili zao na wakavunjika mioyo yao kwa sababu tu ya kusikia jina la mama yao. Itakuwa ni kama vile umewakumbusha machungu ya waliokutana nayo. Tunaona kwa mujibu wa hadithi hii au riwaya hii ni namna gani Ummul Banin alikuwa ni mama mwenye huruma, mwenye kutambua hisia za kwamba kuna kuumia na wamewakuta na maumivu wale watoto, hivyo wanastahiki mbadala yake mapenzi.
Wanastahiki upendo na uangalizi mzuri sana. Hivyo Fatima binti Hizam ama Ummul Banin aliishi nao wale watoto, aliwatizama kwa namna hiyo. Hata siku moja katika riwaya imekuja alimkuta Al-Imamu Al-Hasan alayhi salam anaumwa sana, akiwa amepakatwa na baba yake Amirul Mu'minin. Akaenda akakaa pembeni ya Al-Imamu Al-Hasan na kumzungumzia maneno mazuri na kumbembeleza huku akiwa akimpatia dawa. Hivyo hili ni funzo kwetu sisi na hasa kwa kina mama, kwani unapoingia nyumbani kwa mtu ukakuta kuna watoto, unapaswa kuwa kama vile Ummul Banin. Unapaswa kuwapenda watoto wale, na wala isiwe watoto wako ni bora kuliko watoto wa yule ulomkuta, kwa sababu watoto wale hawana hatia. Hata ikiwa labda baba amemwacha mama kisha ukaingia wewe kama mke, hivi watoto wale hawana hatia kwa kuwa wamebaki pale. Wanastahiki mapenzi, wanakuwa na machungu. Wale kama alivyofanya Ummul Banin. Tanguliza huruma yako kwa watoto wale, waangalie kama unavyoangalia watoto wako. Na ndio maana pia historia inatuambia ya kwamba Fatima binti Hizam ama Ummul Banin aliwatanguliza zaidi watoto wa Fatima Zahra kuliko watoto wake yeye. Alikuwa akiwaonyesha mapenzi zaidi kwa watoto wa Fatima Zahra kuliko watoto wake yeye. Kwa nini? Kwa ajili ya taawidh, kwa ajili ya kufanya mbadala wa kile ambacho walikuwa wamekipoteza, ambacho ni mama yao. Hakutaka watoto wale wahisi kwamba wamepoteza mama basi wamepoteza dunia yao. Alifanya vile kwa ajili tu ya kuhakikisha watoto wale wasihisi machungu ya kuondokewa mama yao kwa kukutana na madhila na mabaya. Basi alionyesha mapenzi mno, na ni darsa kubwa ambayo tunaipata kwa Ummul Banin kwamba mama anapaswa kuonyesha mapenzi sana. Lakini darsa nyingine ambayo tunaipata kwa Ummul Banin ni alwala alhaqiqiya, alwilaya alhaqiqiya ambayo alikuwa nayo Ummul Banin. Ummul Banin aliingia katika nyumba ya Amirul Mu'minin hali ya kuwa anamfahamu Amirul Mu'minin ni nani, anafahamu nafasi aliyokuwa nayo Amirul Mu'minin, akiwa pia anafahamu Amirul Mu'minin aliishi na Fatima, Fatima Zahra alayha salam ni nani, Sayyidatu Nisa'il Alamin. Allahumma salli ala Muhammad. Hivyo aliingia katika ile nyumba pia alikuwa akimfahamu Al-Hasan Hasanul Mujtaba ni nani, alikuwa akifahamu Al-Husainu Shahidu bi Karbala ni nani. Aliingia katika nyumba ile akiwa akimfahamu Zainabu ni nani, Ruqayya ni nani. Hivyo alikuwa anafahamu nini kinampeleka katika nyumba ile, na pia alielewa kwa nini Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib amuoe Fatima Ummul Banin na kuacha wanawake wengine. Kwa hivyo alijua fika ya kwamba aliingia katika nyumba tukufu, nyumba ambayo muda wote imetawaliwa na imani, imetawaliwa na ibada, imetawaliwa na zuhudi. Alijua ya kwamba watoto aliowakuta pale ni watoto watukufu na wanatokana na watu watukufu. Hivyo pamoja na kwamba aliingia kama mama, lakini aliingia pia kama mfuasi, na alionyesha ufuasi wake ipasavyo kwa Amirul Mu'minin, na alitoa msaada ipasavyo kwa Amirul Mu'minin. Na haya yote hayawezi kufanyika isipokuwa Ni mtu mwenye wilaya yenye uhakika, mtu mwenye wilaya iliyokomaa, mtu mwenye wilaya ambayo inatakikana. Hivyo wilaya yake na kumtawalisha kwake Amirul Mu'minin ndiyo sababu kuu ya yeye kuyafanya yote yale ambayo alikuwa anapaswa kufanya katika ile nyumba mpaka alipoondoka Amirul Mu'minin. Alipokuja Al-Imamu Al-Hasan bado alikuwa katika wilaya yake na katika taa yake, na ndiyo maana tunaambiwa pia alipofariki Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba alayhi salam kwa sumu, hakuna mama alilia kama alivyolia Ummul Banin. Yani alilia ni kama vile ni mama ambaye amemzaa mwenyewe Al-Hasan Al-Mujtaba.